Sikukuambia mimi nimeweza kujenga kupitia ile zawadi nilipewa ya ng'ombe 11.
Mhm. Mhm. Mhm.
Niliweza kuuza kadhaa zake na nikaweza kujenga kwa ile nyumba nilikuwa nakaa haikuwa nyumba ya kutamanika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na Ann mwenyewe alikuwa na hisi si vizuri yeye akiishi vyenye alikuwa anaishi ama ile majengo alikuwa anaishi, mimi nikiishi hapa kwa mahangaiko.
Mhm.
Baba Shiro ni mtu mzee na alikuwa ameingia kwa ulevi, so unakuta hawajibiki sana, mara mingi ako nje.
Mhm. Mhm.
Sitishiki cause huyu mtu hajijui, hajali watoto wake, hata hao unaita Shiro na huyu mwingine wa pili na wa tatu, hakuna lolote wanalosema mzuri kwao.
Mm. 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 Mm.
Baba wanaweza sema baba yao ameweza kuwafanyia.
For you 14 cows from my husband, yet you can't get three calves to take to my parents. Are you serious ama haunipendi? Huyo akamwambia, huyo akamwambia, I love you. Nataka unipeleke slow motion nisikie utamu.
John ũyũ John nĩ gani? Ũyũ mũrata namna gani? Mũrata wana atĩa? Wa gĩcagi atĩa? Tondũ nĩndahikĩirie mũtumia wakwa arata a gĩcagi. Si unaona hata anajipiga maselfie anamtumia picha. Eh? Huo ndio trust. Sasa unaniibia ng'ombe worth 120K.
Wazi siku ya leo kuhusu uhusiano wangu na Ann.
Mm. Mhm. Mhm.
Mimi nilikuwa nauza maji, sijui muuzaji wa maji anaitwaje,
Mhm. Muuzaji tu wa maji tunaweza muita a seller of water.
sijui watasema ama ni okay.
A seller of water, kitu kama hicho tu. Mhm. Miaka gani ulikuwa unauza maji?
Nilipomaliza high school it was around 20
Mhm. Usitaje miaka sababu watu wataanza kucalculate na watu wataanza kusema mambo mingi.
what okay. Mm,
Ukakuwa ukiuza maji, you told me about the same same story.
mm, mm,
Sitaki kukatiza, lakini kitu moja naweza kuambia Mr. John, Sitaki uongee mambo ambayo utatudanganya.
mhm. Okay.
Ongea mambo, nilikwambia ukiweka mambo wazi kila kitu itakuwa vizuri.
Mm,
Uliniambia huna mambo ya kuficha.
mm.
Kukaendaje hadi ukajipata mahali hadi mambo mahali ambapo umefika hivi sasa?
Okay. Mimi safari yangu sasa ile ya kuuza maji ndipo tulipatana na Ann.
Mm. Mhm.
Na Ann alinunua maji.
Mhm.
So wakati alinunua maji aliweza kunilipa na simu, na wakati alinilipa na simu, huyu mwanamke nilipomwangalia hivi, mtu wa kutamani pia mimi nilimtamani, nilimtamani,
Mhm. Mm. Mhm. Ulitamani nini haswa? Unajua Madam Ann sisi tunamjua, Mama Shiro tumemuona hapa sana. Mhm.
nilitamani makalio yake, alafu kifua, nikaangalia zoe, unajua wanaume chenye tunaangalianga.
Mhm. Mhm. Yeah. Ah, si wote, unajua kila mtu kuna kile ambacho anatamani. Kile ambacho ulitamani si hicho mimi naweza tamani.
Mimi
People are different.
sasa mimi nimekueleza chenye niliona mimi.
Mhm. Mhm.
Niliangalia makalio mzuri na huyu mama, wacha nimuite babe, ndio majina tulikuwa yaani tunaitananga na yeye.
Mhm. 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 Yeah.
So wakati niliweza kupata namba yake, so nikaona hapa nimeangukia jackpot.
Mhm. Mhm.
Kwa sasa nilijua sasa nitaweza kumchokoza.
Mhm.
So after muda mfupi ndio tulianza kuchat through SMS na Ann.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na Ann akaniambia ni mtu alikuwa anajiweza, kibeti chake kilikuwa kimejaa hata wakati alinilipa
Mhm. Mhm.
aliniongeza maji nilikuwa namuuzia 50 but nilipewa ikiwa 200, akaniambia hiyo ingine, akaniambia keep change.
Keep change. Mhm.
So nikashindwa
So you can determine that mtu ako na pesa through vile anavyokulipa, na angekupatia pengine 100.
kulingana na vyenye kuko saa hii manze ni kubaya.
Mhm. Mhm. Ni kweli.
So mtu hata hiyo siku nilikuwa nimeshida hapo, sikuwa nimepewa hata 10 moja na mtu, but huyu mwenye alinipea akanilipa ikiwa 200, nikashindwa huyu na si hii ni kitu geni sana kwangu, sijaona siku ya leo, na nikaona mtu nikiwa mtu mwenye bahati hiyo siku.
Mhm. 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 Yes. Mhm. Mhm.
So ndio sasa tulianza kuongea na Ann, ndipo sasa aliweza kunifichulia akaniambia kuhusu ndoa yake.
Mhm. Is it the same same day ama mlianza kuongeaongea after kuongeaongea kwenye SMS?
No, it is not the same day. After sasa tukakuwa sasa tukiongea, unaona.
Mhm. Mhm.
Ndio sasa aliweza kuniambia ako na ndoa ambayo ilikuwa imedumu kwa muda wa 21 years.
Mhm. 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 Mhm.
So wakati aliniambia, so ndio sasa alikuwa ananipa hiyo wakati tukiongea, alikuwa ananiambia vyenye ndoa yake imekuwa na misukasuko kuhusu bwanake.
Mhm. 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 Mhm.
Alinieleza bwanake, akaniambia ni mtu ambaye hawajibiki kutoka hiyo miaka yote walikuwa wameishi kwa ndoa.
Mhm. Mhm.
Hakuwahi peleka mahali yoyote kwao.
Mhm.
Na huyu mzee mi nilikuwa nasikia mambo yake, ni mtu alikuwa ni mtu ambaye amejiweza, alikuwa na pesa, alikuwa na ng'ombe, na pia hizo ng'ombe zilikuwa zinapelekwa kwa kichinjio, so ni mtu nilikuwa naona at least amejiweza.
Mhm. Mhm. Mhm.
So ni wakati sasa tulikuwa tunaongea na Ann, ndipo aliniambia, sorry babe, akaniambia huyu mzee wake ni ovyo, hata amekuwa
Mhm. Babe ni nani unasema saizi ni Ann?
sasa ni huyu ni vyenye tulizoea kuitana.
Unajua umesema babe, umeniita nikafikiria ni mimi pengine unaita oh, umesema babe, babe wako sasa Madam Ann.
Oh, si wewe, si wewe. Naongea bibi wangu sasa, Madam Ann sasa.
Okay. Mhm. Mhm.
So tukaendelea kuongea, ndipo aliniambia, akaniambia bwanake vyenye ameingilia mambo ya pombe, na akaniambia vyenye sasa hata mambo ya kitanda imemshinda, maana hata mashine haiamki, haistuki mpaka istuliwe.
Mhm. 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 Mhm.
So Ann tuliendelea hivi hivi.
Mhm.
Ann akakuwa sasa, urafiki ukaingia, akakuwa sasa akinitumia kakitu, ananirushia kakitu kwa simu.
Mhm. Mhm.
So kwa muda ukisonga hivi ndivyo sasa tuliongea, kwa hakuwa amepelekewa mzee wake hakuwa amepeleka mahali.
Mhm.
Sasa tukaonelea kwake kulikuwa na alikuwa na mali bado na hizo ng'ombe.
Mhm. Yes.
So tukapanga na yeye, mimi nitapeleka mahali.
Mhm. Mhm.
La, ingawa mimi sikuwa mimi nilikuwa hustler. Mtu wa kuuza maji ni hustler.
Lakini maji bro iko na pesa sana Mr. John. Saizi maji ama ule wakati haikuwa na maji, haikuwa na nini.
Ni kama unajua biashara inakuwaga na changamoto.
Mm, mm.
Nilikuwa nimeanza.
Mhm.
So wenye wako kwa hiyo biashara waliingia hiyo biashara kitambo, maybe hao ndio wako na faida nono.
Mhm. Yes.
Mimi ilikuwa wakati nimetoka shule ndio nimeanza kwa hiyo biashara, so sikuwa na faida nono.
Mhm. Yes. Aha.
So wakati huyu mama amenirushia kakitu, niliona at least niko sawa.
Mhm.
So wakati sasa aliniambia mambo ya mahali hajapelekewa, sasa ndio tulipanga kwake kwa zizi ya kwao kulikuwa na ng'ombe, na tukapanga sasa, mimi ng'ombe tatu ndizo tutapeleka ruracio, alafu hizi zingine akaniambia atanipa kama zawadi, na kusema ukweli alifanya hivyo, aliweza hizi ng'ombe
Mhm. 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 Mhm.
aliweza kunipa.
Aliweza kukupa, niweze kuuliza kitu moja Mr. John. Mmejuana na Madam Ann kwa muda upi sahii?
Ann tumejuana nadhani ni miaka 6 hivi, Miaka 6.
6 years. Na hizo promises alianza kukupea lini? Alitimiza baada ya muda upi?
Aha, muda mfupi sana, kwa sababu wakati tulijuana na yeye haikuchukua muda mrefu sana, ndio sasa.
Mhm. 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 Muda mrefu kwako ni muda upi? Sababu wakati tuliangalia kwenye simu mzee, hata mzee alipokuja hapa alisema kwamba ng'ombe zake zilipotea last year. Wewe muda mfupi kwako ni muda upi?
Aya, ilikuwa I think ilikuwa hiyo last year, hiyo last year ndio sasa urafiki wetu na yeye ulikuwa umenoga, na sasa ndipo aliniambia sasa, akaniambia hizi course, mimi sikuwa nimejiweza, hata ng'ombe moja singeweza kujifikisha, hata gashau sikuwa nayo.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
So akaniambia mimi ningependa nitambulike kama mwanamke, na unajua mila zetu, ukiwa na mtoto wa msichana una hesabu hizo ni ng'ombe.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
So akaniambia 'cause huyu mwanaume nilio naye kwa nyumba hafikirii chochote kunihusu.
Mm. Mm. Mm.
Na miaka 21 ni miaka mingi sana, ni miaka mingi mkiwa mmekaa na mtu na hakufikirii.
Yes. Mm. Yes.
So mimi nilijiweka kwa viatu zake, nikaona kusema ukweli Kusema ukweli hapa hana mume.
Mhm. Mm. Mhm.
Na nikaona kusema huyu urafiki wetu na Ann ukinoga mambo yetu itakuwa tutapelekana vizuri.
Mhm.
Na Ann alikuwa, usisahau, Ann ni mtu alikuwa amejiweza.
Mhm. Mhm.
So hata mimi nilikuwa naona hapa nitakuwa nimeangukia.
Mhm.
Alafu huyu bwanake sasa wakati amekuwa mtu wa kulewalewa, mara zingine Ann alikuwa ananiambia hata bwana haendi nyumbani.
Mhm. Mhm.
Nakumbuka hata kuna siku nilikuwa niende, mzee hapatikani, ametoroka ameenda kukunywa, siku mbili harudi nyumbani.
Mhm. Mhm. Wewe unaenda kufanya nini sasa?
Nilikuwa niende tukule chakula alafu mimi nijishughulishe, lakini haikufika hapo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haikufika hapo, sikuenda kwake.
Mhm. Mhm.
But Ann sasa wakati nilikuwa nimefika pale kwa Rurashio, nienda ng'ombe tatu tukapeleka kwao, lakini kumbuka ng'ombe hazikuwa zangu, zilikuwa za Ann.
Mhm. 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 So in short, yeye alijitolea mahari.
Yeye alijitolea.
Na nikuulize kabla hata tufike kwenye hizi ng'ombe, ningependa kujua what are some of the achievements. Kuna mambo tuliongea sana kwenye simu, kumbuka, ukaweza kuniambia kwamba una feel ni vizuri uweze kuweka kila kitu wazi. What are the achievements ambazo mmekuwa nazo na Ann? Mmeachieve nini kwa pamoja?
Ann nimeona kulingana na mimi na kulingana na vyenye hiyo miaka yote umesikia tumepelekana na Ann, mimi kuna mambo mingi nimeweza kufanya.
Mm, mm, mhm,
Sikukuambia mimi nimeweza kujenga kupitia ile zawadi nilipewa ya ng'ombe 11.
mhm, mhm, mhm,
Niliweza kuuza kadhaa zake na nikaweza kujenga kwa ile nyumba nilikuwa nakaa, haikuwa nyumba ya kutamanika.
mhm, mhm, mhm,
Na Ann mwenyewe alikuwa na hisi si vizuri yeye akiishi vyenye alikuwa anaishi ama ile majengo alikuwa anaishi, mimi nikiishi hapa kwa mahangaiko.
mhm. Kwa hivyo uliuza ng'ombe 11.
Sikuuza 11.
Mhm, mhm,
Sikuuza 11, niliweza kuuza nusu sita, alafu ndio niweze kujenga.
mhm, mhm,
Na nikajenga kanyumba kazuri.
mhm,
Kumbuka Ann alikuwa anatamani sana kukuja kwangu.
mhm. Ng'ombe ambazo uliweza kupoteza zilikuwa ni ng'ombe ngapi? Ambazo ziliweza kupoteza Ann za mzee wake zilikuwa ng'ombe ngapi? Wewe ulipatiwa ng'ombe ngapi na Ann?
Mimi nilipewa ng'ombe zote in total, nimekwambia zilikuwa ng'ombe 14.
Mhm. 14.
Zilikuwa 14.
Wewe akakupatia ng'ombe ngapi?
Yeye akanipa ng'ombe 11.
Mhm.
Tatu ndizo tulipeleka kwake ikiwa kama ruracio.
Mhm. Mhm. Mhm.
So hizi ng'ombe nimekuambia sasa wakati zilikuja kwangu ndio niliweza kuuza ili niweze kujenga.
Mhm. Mhm. Kwenu ushago mahari mlipeleka ng'ombe ngapi kwa kina Mama Shiro?
Huyu Ann tulipeleka ng'ombe tatu.
Mm. Ng'ombe tatu.
Ng'ombe tatu.
Ni kama sasa ikakuwa ni kama ni wewe umetoa mahari.
Nilikuwa sasa ni kama mimi
Mhm. How does it feel mtu anakutolea mahari wewe kama mwanaume una feel aje? You yourself, are you comfortable with the whole thing? Una feel uko satisfied?
Mimi sikuwa naaibika sana kwa sababu mimi kulingana na mimi nimekuwa pia nilikuwa kijana mdogo tu, nilikuwa nimetoka shule, sikuwa na haso kubwa, but huyu alikuwa amekaa na yeye huyo muda yote, hakuwa amemudu hata kupeleka ng'ombe ngapi, hata ng'ombe mmoja hakuwa amefanya nini.
Mm. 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 Mm.
So hiyo tunaongea mambo ya miaka 21.
Mm. Mm.
Mimi tulikuwa tumejuana na yeye miaka, nimekuambia ni miaka 6 iliyopita.
Mm. Mm.
So hatukuwa tumejuana, so yeye alikuwa anaelewa na anaona mapenzi yangu vyenye iko.
Mm. Mm.
Nilikuwa kijana, huyu baba Shiro ni mtu mzee na alikuwa ameingia kwa ulevi.
Mm. Mm. Mhm.
So unakuta hawajibiki sana, mara mingi ako nje.
Nikuulize swali.
Yes.
Shiro mnajuana na njia gani?
Aha, Shiro namjua ni firstborn ya
Mhm.
Ann.
Mhm.
Ni firstborn yake.
Mhm. How do you relate?
Sasa naweza mwita mtoto wangu kwa sababu tugaga wenda ng'ombe ukenda wende nginya ki wende nginya kamukwa kake.
Mhm. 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 Yeye anakuitanga daddy?
Aha, hajawahi niita daddy, but anajua ile uhusiano tuko nayo na mama alikuwa anajaribu kuwaambia kuwa kwa ukaribu, anawaambia
Mm. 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 Mm.
kuna mtu ambaye anawajibika na anawajali kuliko baba yenu.
Mm. Mhm.
So hao watu najua hata wao walikuwa wanaona ile picha ilikuwa na baba yao. So mimi walikuwa kwa ukaribu na mimi kwa mimi nilikuwa na wajali, hata mama yao alikuwa anajaribu kuja kwa ukaribu Ann alikuwa anawaambia huyu mtu ni mtu tunaweza jiendeleza na yeye.
Na nikuulize hivi sasa, Shiro na hao watoto wengine, how do you relate with them?
Yes.
Kuna yeyote ambaye anakujua in a personal level?
Wao wawili wananijua na kuna haka kamoja tumepata na yeye. Ako na hata nakumbuka
Wewe na Ann mmepata mtoto?
tumepata mtoto na yeye.
Okay, eh?
Na nilikuja kuweka mambo wazi na ndio maana uko hapo na mimi niko hapa niweke mambo wazi. Huyu sikuwa nimekumalizia, nilikuambia mambo ya nyumba ile nilijenga pale. 'Cause Ann alikuwa anataka sana kutembea kwangu. Na hii kutembea kwangu akaniambia hawezi kuja katika majengo yaliyo na aibu. Na kulingana vyenye yeye alikuwa mtu ameng'ala. So ile kanyumba niliweza kujenga pale ndio ilikuwa apate mwanya wa kukuja. Na Mama Shiro wakati siku moja akakuja na tukapata aka kadogo.
Nikuulize swali. Hivi sasa umesema uko na mtoto na Mama Shiro last born. Na ukasema kwamba mlikuwa mmepanga mtakuwa pamoja na mmekuwa na hizo mipango za kuishi pamoja. Hao watoto washajua kwamba wewe ndio baba ya huyu mtoto mdogo Shiro, sababu Shiro tulisikia ni mtoto mkubwa ambaye ako 18 years.
Ya, hawa Shiro na huyu mwingine wa pili ni watoto wakubwa. Ingawa huyu mwenye huyu tumezaa na Ann wanajua. Mama ya Ann wakati tulikuwa tunaongea nilijaribu kumwambia aweze kueleza
Kuambia wengine. Na uko sure atawaambia?
Sasa kwa upande wake si nadhani si mtu wa kuficha, cause mimi tuliongea na yeye nikamwambia ni heri wajue mimi ni ndiye baba wa huyu mtoto.
Na wewe, what are your plans? Because ni vizuri umeweza kuweka kila hata kitu ambayo imenishtua kwa hizi vitu zote ni ati wewe uko na mtoto na Madam Ann ambaye ni last born katika hiyo familia. Plans zako na Madam Ann ni gani?
Mimi plan zangu na Ann, Ann kulingana na vyenye nimekueleza hatua kwa hatua kutoka pahali tulianzana pale kwa maji, nikakueleza tukafika tukakuja mpaka mahali ya Rurashio. Ann akatoa ng'ombe zake tatu. Ng'ombe zake tatu hizo mimi nikapeleka kama mahali. Hizo zingine akanipa ng'ombe 11. Ann ni sijui niseme nini kuhusu Ann. Because mambo ambayo aliyofanya ndio imenifika ili nifike hapa. Amechangia pakubwa sana nifike pahali Na kusimama pahali kabisa, nampenda kabisa.
Wewe unampenda? Unampenda? Sisemi kitu, siongezi chochote. Mimi ningesema ya kwamba tukikuhitaji hapa kwenye kituo chetu cha Eastern TV, I will just invite you here. Na hauogopi, hauogopi.
Sidhani niko na la kuogopa.
Na ukipatana na mzee leo hii ajui mambo yote, unaweza fanya nini?
Wacha nikuambie bro. Huyu mzee nimekuambia mimi sana sana nimemjua sana siku kutoka tuanzane safari yetu ianze na Ann. Sana sana saa hii nimemjua kwa ulevi. Alitumbukia katika hali ya ulevi.
Na hiyo ndio inakufanya usitishike.
Hajijui. Sitishiki cause huyu mtu hajijui, hajali watoto wake. Hata hao unaita Shiro na huyu mwingine wa pili na wa tatu, hakuna lolote wanalosema mzuri kwao. Baba wanaweza sema baba yao ameweza kuwafanyia.